Na Esther.
Irene, umevuka mpaka sana.
Kaeni na Esther. Mimi kile nahitaji kwenyu ni yes.
Ati unaweza pata bwana mwingine. Kwa hivyo uko hapa tu kwa kamuda tu na
Naweza pata. Ah ah, nimechoka
Esther,
ukipata mtu mwingine unaenda.
na nyinyi. Siwezi taka, sitaki nini?
Ai, hata wewe
Sitaki
kitu muhimu
kuwa serious.
mambo zenu.
hapa, kitu muhimu hapa
Ah ah, hapana, hapana.
Kuwa
Ah, ah.
ni
serious ya Irene.
Mambo yenyu. Yaani mpaka message unaambiwa waliongea jana usiku.
mimi ngoja.
Na bado uko hapo ukisema sijui nyinyi bebe yangu. What
Nimewalaki.
Huyu ni bwanako,
is this?
Wataka nini? Eh?
Ni bwana yangu.
Eh,
huyu ni bwanako, na
Eh,
we mzee.
mimi ni nani?
Huyu ni nani?
Haya haya.
wewe ni baba wa watoto.
Ati wako
Halafu
Wewe ni baba wa watoto wangu.
wapi watoto? By hata huwezi kuja na watoto.
halafu wauliza nini?
Watoto wako kwa nyumba.
Kwa nini?
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa
Eh? Mm.
Haya na huyu hata hana haya.
ukitumia na huyu.
Huyu mzee una haya
Of all the other men in
Wewe unaongea kama nani wewe? Uliza huyu,
unachukua bibi ya mtu na
huyu hata
uliza huyu.
Hi guys, it's your girl Imani, and once again welcome back to my YouTube channel at Bitesh Imani. And kindly consider subscribing, to appreciate sana sana sana. And kwa wale wenye msha subscribe already, asanteni sana na mbarikiwe sana sana sana. Na the last time tukikuwa hapa mliona vile mambo ilienda, mambo haikuenda vizuri. So ndo Esther hapa akanitafuta akaniambia, jamani Imani, mi ningependa nipatane na mume wangu pamoja na my co-wife, tuketi chini tuongee, angalau tuweze kupata niweze kuambia ukweli jinsi ya vile mambo ilivyo. Sasa ndo maana niliweza kuwatafuta tena, ndo maana tuko hapa tena kwa siku nyingine tena. Mambo Esther?
Niko poa. Nimefurahia siku ya leo kuja kukutana na my co-wife, tuongee, tuelewane.
Okay.
Mm.
Mwangi, habari ya leo?
yangu ni mzuri sana. Tuko hapa juu yeye mwenyewe ametuita na tunataka tuendelee na kuonge, na kudanganywa ama kuambiwa ukweli, although sometimes mimi huanga tu bado naona ni kama anaongea ukweli. Ndivyo nimeleta huu bibi yangu number one, asikizane na yeye, akubali, tuendelee na maisha. Mimi niendelee kuunda familia vizuri.
Okay. Okay. Habari ya leo Irene?
Mzuri sana, Imani. Ko salama. Eh.
Umekuaje since the last time tulikuwa tumeketi kuongea? Umekuwa vipi?
Imekuwa kuzuri, hatuna shida yoyote. Bado tunangoja maneno utatue, tulikuachia wewe. Sasa sijui imefikisha wapi, vile mmetuita hapa, I don't know, vile mnataka kutuambia. Nimekuja kusikiza tu. Yes.
Okay, so vile mmesikia kila mtu anaendelea salama, na tungependa sana Esther aweze kutuambia ni kwa nini ametuita hapa tena kwa huu mkutano.
Kwa huu mkutano nimewaita niwaonyeshe mali yao, niwaelezee vile pesa zao nilitumia, na vile nimeendelea kuchunga hii boma, vile walikuwa mbali, mi nimewawekea mali, wakuje waione, waache kunishinda kunishuku eti ni kama sina akili, eti sijui kuweka mali, wakuje wao wenyewe wajionee leo. Ndio nataka sasa waone.
Okay. That's good.
I think naona hawa watu nikaa wako na mchezo kwangu. Because hata bwana tunasikia ananiita bibi namba 2. Nataka kujua kama kuna kitu wananificha. Maybe wako pamoja, ni mimi wanadanganya. I want to know everything today. Sasa sijui umefikisha wapi upelelezi wangu because nilikutuma. Because hata bwana si unasikia yeye ako tu amepoa, hana stress. How come bwana anaweza danganywa na hana stress? Wewe umeshaiona kitu kama hiyo? Nimeona na Mwangi, sijaifikiria uko that anyway, nilikuwa nafikiria wewe ni mwanaume kamili but for now naona ni kama hauko sawa.
No, hii mambo nataka nikupeleke polepole, nataka nikupeleke polepole kwa sababu mimi
Sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Si understand shida yako ni nini?
mwenyewe ninajua, mimi mwenyewe mimi mwenyewe vile sina shida, si cool down, si ugoje.
Ama umerogwa? Ah, uko na kasida. Wewe sio ule Mwangi nilikuwa najua. Uko na hata hujui mimi ni kabla uoe Esther.
Hii maneno tutatatua na mwishowe utaona.
No, listen, kabla uoe Esther tulikuwa tumekaa miaka ngapi?
Na kabla okay, miaka mingi sikatai, sikatai, lakini si unajua kwa sababu gani nilimuoa?
So many years na bado mpaka ulisahau bibi wako. Hapana. No, I want to know the truth.
Si unajua?
Nataka kujua ukweli leo ndio tujue kama tunaachania hapa ama sijui, sielewi hata mimi.
Unamaliza hujui ukweli, hujui kwa nini nikamuoa,
Najua but sasa sielewi, maybe kulikuwa na kitu
uelewi
Sasa wewe
yenye sikuwa
kuhusu juu ya nini?
unakuruka juu ya kuitwa bibi
najua.
Ni juu ya mambo ya mali ama ni juu ya mambo gani?
namba 2. Bibi namba 2 ndio inakukasirisha hivyo?
Hai, hakuna hata naweza kuwa bibi number one. Si eti unakasirikia hapa ati umeitwa, ni mdomo imeteleza.
Si ndio nataka kujua ukweli. That's why nataka
Sasa ukiitwa number two unaanza kukasirika.
naona wewe unamtetea, yeye anakutetea. Sasa sielewi nyinyi wawili ni nini hii mnaficha hapa katikati?
Hapana, hakuna kuteteana.
Maybe kuna kitu mnanificha. Imani, nataka kujua hata wewe si unaona hiyo pahali, hii pahali kuna kitu inafichwa. Nataka kujua kunaendaje. First of all, kwanza sasa hata nataka kujua mali yangu iko wapi.
Ile kitu
Naweza wacha sana kujua mambo ya watoto because watoto ni wenyu.
Si ametuita.
Na sitaki kucomplain about. Sasa nataka kujua pesa zangu because nimefanya kazi all those years.
Oh, umeshindia
Nataka kujua mali yangu iko wapi.
kusema unataka
Yes.
Okay, Esther si ametuita.
mali yako.
Hata kama ametuita bado sijui.
Anataka kutuelezea nini? Na si ugoje. Wewe Esther, leo unajua chenye umetuitia hapa sana sana kwangu mimi.
Okay, acha nigoje nisikie.
Nataka utuelezee from A to Z kuhusu mali yangu.
Hii mali mmeshindia mali kila saa, mali mali. Mlikuwa mmeenda wapi? Si mungekuja mkae kwa hii boma, mimi niende huko.
Tulikuwa tunaenda kutafuta, hata wewe unaelewa hiyo.
Sasa mmeshindia mali, si mali iko
Sasa unauliza
Hiyo mali unasema iko, ndio tunataka kuona.
kila saa ati mali mali. Si mali nimeshasema mali iko. Kila saa mtashindia kitu moja. Kwani mimi sina akili? Si niko na akili mzuri? Najua kuweka mali, nimeitunza vizuri. Sasa kama mnanishuku, si mngekuja mkae kwa hii boma. Mwache kushinda kunizungusha hapa.
Imani, sababu naona hii mambo ni kama haina mwelekeo.
Ndio tumekuja.
Wewe kutoka tuachane, umefikisha wapi upelelezi yako? Umechunguza mpaka wapi? Hebu tuelezee pahali umefikisha. Sijui kama umeangalia kule Esther na hisi, sijui kama umepata report kutoka kwa mother in law, sijui kama umepata report kwa huyo boyfriend yake, vile wamekuwa wakicommunicate. I don't know, yani umemchunguza mpaka wapi? Tuambie because sielewi kitu hata si understand ni nini Esther. Saa hii unasikia vile anaongea na kiburi.
Yeah.
Haongei kama last time. Ni kama sijui, nataka kujua.
Basi tuende kwa boma. Wache kushindia ati nini.
Tutaenda kutoka tukuje, ulikataa tukuje kwa hiyo boma.
Tuende kwa boma nikuonyeshe. Si kukataa, sasa nimekubali tuende kwa hiyo boma.
Sasa hii nakuja ni nini hiyo imefanyika umekubali haraka hivyo?
Tuende uone hiyo mali yako uridhike, kama mali ndio mzuri kushinda watoto.
So nataka kusikia Imani yeye mwenyewe nilimtuma amechunguza mpaka wapi?
Tuende kwa hiyo boma uone hiyo mali.
Imani, wewe umechunguza mpaka wapi? Because hujanipea ripoti yako.
In fact, now that leo kila mtu ako hapa na Esther anataka kila mtu ajue ukweli. Si naweza kuangalia simu yako angalau tuweze kujua kama whatever you're saying is true na kama the man mwenye ulikuwa unaongea na yeye.
Simu hata haina shida amani. Imani. Simu ndio hii. Simu iko hapa, acha nikuonyeshe.
Teka password.
Nimeweka password, acha nikuongezee light uone vizuri. Simu ndio hii, shika. Kila kitu iko hapo ndani.
Okay.
Mimi nakuanga faithful kwa hao watu na wananiona ati sina akili. Ngoja tu.
Umemsave.
Si kwa hawa watu, kwa bwanako. Kwa
Okay.
Kwa nyinyi wawili.
bwanako lazima nakuwa
Si, acha tuangalie kwanza, acha tuangalie kwanza. Umemsave aje?
Nimemsave baba watoto. Angalia baba watoto.
No, the other guy that you came to the airport with. Michael, umemsave aje?
Michael hiyo, Michael hiyo.
Huyo Michael. Oh. Nimemsave Michael.
And acha tuone vile hao watu wanaongea. So hata hadi anamwambia "I love you." What?
Sasa hebu sikia sasa tena.
Anaambia nani I love you? Huyo Michael.
Nini? Wewe umeona kitu hapa I love you.
Unaweza mwambiaje ama hizo sio message za
Hebu rudia hiyo kitu ama unajua pia yeye ni kama hajui kitu yenye ameandika. Kama Michael ndiye amekuandikia.
Sina, naona alimtext like mara mwisho aliongea jana jioni na naona jana jioni naona anamwambia ati yo
jana. Wa
Ni kama ni message kama.
usifanye wajue ukweli.
wewe hata siku mimi mambo
Unaona?
Sikia nyinyi, sikizeni kwanza, sikizeni kwanza, ati usifanye wajue ukweli.
yako hata imenichokesa wewe. Sitaki kuongea na wewe.
Oh my baby, sijui nini nini. Oh,
Sasa nani anaambia mwingine hivyo? Ni huyu anaambia ama ni Michael anamwambia?
ni Michael. Oh.
Na uko sure huyo mzee hajakula pesa yetu yote wewe. Na uko hapa ukitetea huyo Esther, sikuelewi, si understand.
Pesa gani? Pesa gani yenye imekuliwa?
Hebu sikia message zile na huyo mzee.
Si ako na pesa yake? Si ako na pesa yake.
Ah, okay.
Kwani anakula pesa ya nani hapa?
Mimi nataka mali vitu zangu zote.
Ndio mimi na insist. Ndio mimi na insist.
Ni wawache na huyo Esther wako na Michael.
Mali lazima
Ngoja kwanza
Mimi nataka vitu zangu,
atatuonyeshe.
tumalize. Ngoja kwanza tena
everything.
Mali
tuangalie.
Every coin naitaka.
lazima atatuonyesha.
Haya.
Siasa sema mali iko.
Mali iko.
Na huu Michael, huu Michael, huu hata usifikirie mambo yake,
Wacheni kusema imekuliwa na Michael. Michael hata hajakula, ako na pesa
Aya,
usifikirie mambo ya Michael.
mingi sana.
guys. Sasa
Sisi tunadiru na huyu. Wachana na huyo. Acha tudiru na
nikiangalia hapa tena kuna huyu mwanamke mwenye amekuwa akiongea naye, naona anamwambia oh, nini nini, ati acha nikupigie tuongee, sijui walikuja wananiambia wanataka mali yao and stuff like that.
Na huyo ni best yangu.
Huyu Esther ako na maneno na wewe unajifanya hapa ati sijui nini ni ako na maneno na mtaniambia.
Huyu ni best yangu. Huyu ni best yangu mzuri sana.
Na naona akampigia ndo alimcall back, so after naona alimcall back ni kama mlikuwa mnaongea for 30 minutes.
Hmm?
Na huo Michael
Wanaongea na Michael ama na huyu mwanamke.
No, na huyu mwanamke mwingine.
Tulikuwa tunaongea mambo zetu kama wanawake.
So ni katimu wametengeneza ya kukula mali yetu.
Tulikuwa na kachama kidogo sisi wawili, tulikuwa tunaweka pesa zetu.
Esther, wacha nikwambie.
Sasa nilikuwa naongelelea pesa na yeye, mahali zimewekwa, mahali zimefikia.
Pesa mali zimewekwa na unaongelelea ati walikuja, si ni hawa ndo
Kama tunaweza pewa loan.
Ni sisi tulikuja, kwani akina nani wengine
walikuja.
Sasa si tuliongelelea pesa ndio maana tukafikia kwa ile ya kuulizwa bwanako alikuja labda.
walikuja? Esther, unatucheza na mimi huwezi nicheza. Utacheza huyo bwana, utacheza huyu bibi bwana yako, lakini sio mimi.
Hakuna bwana nacheza, namcheza aje bwana?
Mimi hamtanicheza.
sababu nampenda.
Hiyo ni sauri yenu, kama
Siwezi kumcheza, siwezi kumcheza.
Si ati
Huyu ni mwanamke mwenzangu, sio
mnapendana hiyo ni shida yenu. Hiyo
no,
mzee.
itakuwa kazi yenu, but what I want.
si ata approve, lazima atatuonyesha. Akituonyesha si utakubali.
Wacha bado unamtetea, hata usikizi message.
Si ati namtetea, si ati namtetea, si ati namtetea.
Kwani wewe unakuwa mwanaume wa saa ngapi?
Yaani kujuliwa hali niulize
Hata usikii uchungu, usikii uchungu,
Message haimaanishi kitu.
mlikuja ama hamjakuja, hiyo ni vibaya?
usikii uchungu bibi yako.
Hiyo sio vibaya.
Message haimaanishi kitu.
Hey, Imani umechunguza mpaka wapi?
Anaweza kuwa anaandikiana. Ile kitu sisi ile kitu tuko na haja nayo sana.
Tulikuwa tunaongea stori zetu tuna ile
Hata
Of course niko na haja na yeye sababu ni bibi yangu.
kufikia mzee amekuja
Lakini huo Michael huyo hata sitaki kufikiria mambo yake.
tukaanza kupiga tu stori.
Michael na yako na shida ama ni bibi yako?
Wote wawili wanaweza kuwa wako na
Atakubali aje? Bibi yako anawezaje kubali kuchukua bwana mwingine akiwa ako na bwana? Si hata huyo bibi yako ako na shida. Ama wewe huoni shida hapo?
Niko na shida gani? Mimi sina shida yoyote.
Juu hata naona alimwambia I love you.
Sina shida.
Can you imagine mpaka jana walikuwa wanaongea na message na bado uko hapa ukisema
Si hata kila
kama
hey, sijui bwana, sijui
mtu anaweza ambiwa I love you. Kwani kuna shida mtu
okay,
bibi, sijui
akikwambia
hapo na
kupenda,
I love you?
okay.
sijui watoto. Wewe
Kama
Hakuna shida yoyote.
uko na shida.
Hiyo hata hiyo ni kitu imezoea kila mtu.
Ninaona uko na mimi siwezi kaa na mtu kama hata mimi siwezi kaa na mtu kama wewe.
sababu ya hizo messages.
Ah ah, siwezi kaa na mtu kama wewe.
Messages peke yake.
Hey, hata mimi naweza pata bwana mwingine my friend. Kwanza ule ako hapo ananiona, nataka bibi mzuri anipigie simu.
Ati upate bwana mwingine.
Nimechoka kama mtu anakuta bwana yake
Sasa pia wewe umeanza kurukwa.
Si hapo Esther anafurahia.
na mwanaume mwingine na ajali.
Hata wewe Irene umevuka mpaka sana.
Kaeni na Esther. Kaeni na Esther. Mimi kile nahitaji kwenyu ni yes.
Ati unaweza pata bwana mwingine. Kwa hivyo uko hapa tu kwa kamuda tu na
Naweza pata. Ah ah, nimechoka
Esther,
ukipata mtu mwingine unaenda.
na nyinyi. Siwezi taka, sitaki nini?
Ai, hata wewe
Sitaki
kitu muhimu
kuwa serious.
mambo zenyu. Ah ah, hapana,
hapa
Kuwa
hapana. Ah, ah.
ni
serious Irene.
Mambo yenyu. Yaani mpaka message unaambiwa waliongea jana usiku.
mimi ngoja.
Na bado uko hapo ukisema sijui nyinyi bebe yangu sijui.
Mimi nataka nyinyi wote tukae pamoja, tutengeneze
Sikutaki. Ah ah,
Wewe utakutaka ya
familia.
mimi nimechoka na ujinga yenyu.
lazima. Ati ujinga,
Those are nonsense now.
Ujiga tena.
ujinga gani?
Yes, zimekuwa upuzi.
Ai, na usitutusi, sisi sio wajinga.
Hizi zenyu zimekuwa upuzi. Ah ah, nimechoka.
Unachokeshwa na nini?
Mimi sijaiona mwanaume wa aina yako wewe.
Nini inakuchokesha hapa?
Sijawahi ona mwanaume kama wewe surely.
Wewe hata unafurahia ulishapelekwa US, mimi nishaienda huko lini?
Ile kitu itafanya tukosane na Esther ni mali.
Na ati unasema unachoka.
Mali gani?
Unachokeshwa na nini?
Kama hakujua kuchunga mali yangu, kama haiko hiyo.
Wacha nikwambie, hata wanaume wengi hawaliliangi mali. Bibi anakwambia kabisa, unaona ako na mtu mwingine. Na bado uko hapa una insist na ilikie kitu.
Wewe umeconfirm niko na huyo mtu.
Mimi kwanza ni kama ni mali.
Huyo mtu umemuona na macho yako kweli?
Imani huja confirm.
Mimi unajua naye mimi ni ile kitu
Imani, kama Imani
Hapana, haja kuuliza Imani,
original. Ile
hata Imani
wewe umeconfirm juu sasa wewe
kitu original kwanza inaangalia mali. Si
Imani unasema message za nani?
ni kama unataka kuniekelea.
hata huyu ni mali yangu.
Ulimuona wapi huyo mtu?
Haya basi
Hata
Huyo namuweka
wewe
umjui.
wote kwa mali, sababu pia yeye ni
Nikusikia kuona message
wewe na mali
mali yangu.
hapa ati I love you umeanza kukasirika hapa.
zenyu na watoto wenyu mkae pamoja, lakini munitoe hapo.
Watoto mali yangu, yeye mali yangu, wewe mali yangu.
Ah, mimi munitoe hapo.
Ah, huwezi
Mashamba niko nazo mali yangu.
Munitoe hapo.
tolewa, uko hapo.
Munitoe hapo.
Uko hapo ndani, hakuna kutoka.
Kila nahitaji ni vitu zangu. Tukitoka hapo Imani, what I want ni vitu zangu. Hawa watu.
Vitu gani sasa?
Ah. Pale tumefikisana siwaelewi.
Vitu gani zako?
Hata sijui kwa nini umeniita hapa.
Hizo vitu haziwezi toka kwa hiyo boma
Ulikuwa
Tumekuita
zikienda.
unaniitia nini?
Unakaa hapo kwa hiyo boma.
sasa tutaongea aje
Unapeana hata simu.
Upende usipende, hapo ndio unakaa.
mambo ya boma na wewe bado ni wa boma kama uko nje?
Aya, last time tulikuwa hapa tulituma Imani achunguze. Saa hii hebu sikia, ama usikii zile message anakusomea.
Wachana message.
Hebu weka tena password, eka tena
Ama ni mimi
Wachana hizo message.
password.
najisomea?
Mimi ni yule mtu akubalianagi na message sababu pia
Ndio hii.
Unakubaliananga na nini? Uliletewa airport huku kubaliana, ukaletewa sijui wapi, ukalipiwa BNB huku bado hujakubali.
Si ndio huyo Michael? Ona.
Sasa atakubali aje
Umeletewa message
No,
na ni vitu za
hujakubali, unataka nini?
mimi message sikubalianagi nazo.
uongo?
Ai, mimi hapana.
Hata wewe si unaweza tumiwa tu na mtu mwingine I love you.
Mpaka nione kitu live.
Hiyo message I love you siku wangi inakushtua. Si kitu serious.
Okay.
Hata mimi naweza kukwambia I love.
So uko na wengi wanakutumia I love you.
Sasa nikikwambia I love you unafikirianga nini?
Inakaa uko na wengi wanakutumia I love you.
Sema you are jealous.
Hapana, sio wewe.
Mimi unajua kitu ya kwanza tumekaa na wewe, tumekaa na wewe, tumekaa na wewe hata kuliko Esther.
Ah, ah. Mimi siko jealous, nimekwambia sitaki wewe na yeye mkae pamoja, sitaki. Ah, ah. Hapana.
Sio? Ni ukweli ama ni uongo?
Wakati mimi nimepitwa na wakati wa kuwa jealous na wewe.
Sasa unakasirishwa.
Nilimkubali, nitakuwaje jealous?
Sasa
Si nilikuwa nimemkubali. Ile tabia wanafanya hapa.
Wewe ulinikubali na nikafurahia kukubaliwa na wewe.
Hebu kwanza twende tuangalie mali yetu iko aje.
Esther mwenyewe ile kitu amefanya long ni kutuletea mwanaume.
Hiyo sasa ni wewe ameletea, sio mimi ameletea, ni wewe.
Lakini yeye mwenyewe amesema yeye ni rafiki tu, alikuwa rafiki. Pengine alikuwa anataka wewe ukue jealous uondokee mali.
Sasa anashika moto hapa na huyu mwanaume
Na wewe pengine uoni,
Mali gani?
hata hajai muona.
pengine wewe uoni hiyo kitu.
Kia na usikize vizuri, siondokei mali.
Usikue mjinga kama, usikue mjinga kama.
Mimi nataka mali yangu, wewe ndiye naondokea,
Na bas, wait.
wewe ndiye naondokea.
Si lazima kwanza tuone hiyo mali.
Mimi siwezi kaa na mtu kama wewe. Ah, siwezi.
Sasa utatafuta mwingine.
Sikuwa na hiyo miaka yote sikuwa nafikiria uko hivyo, sikuwa nafikiria uko hivyo.
Oh, so wewe ni mimi wewe unapenda wewe, unapenda mimi si mali.
Ah, mimi sitaki that weak man. Ah, ah.
Unapendwa na hutaki kupendeka. Si ulibeba ukapelekwa huko US.
Siwezi kaa siwezi kaa na mtu ajielewi.
Sasa mimi na ungeacha ushago kama mimi.
Mali tumetafuta na wewe.
Hapana, ni no, hata kama ni mali.
Ungeacha ushago kama mimi.
Wacha nikwambie, siwezi kaa na mtu ajielewi. Mtu analetewa macho mwanaume mwingine na ako tu hapo, mimi napenda Esther, sijui nini nini.
Ati mtu ajielewi. Oh. Huyu ndiye ajielewi. Na ajielewi akakupeleka huko juu.
Alipeleka nani?
Wewe si mlipelekana huko juu mkaniacha nyumbani.
Nimekwambia
Pengine sana kucheza ndivyo uondokee.
Hata saa hii ndio aelewi.
ananicheza nini mimi?
Na wewe unataka kukubali, unataka kukubali.
Mimi si bwana yake, wewe ndio bwana, wewe ndio umechezwa, sio mimi.
Na mimi sijakubaliana na kuchezwa.
Haya,
Wewe ndio unaona nimechezwa.
Imani, hebu endelea na message huyo bwana yake asikie.
Mambo ya message tushaangalia, so mimi tu ndo nitajua vile nitafanya hiyo mambo, na kila mtu at least atapata, tutajua ukweli, tutajua kama kweli Esther anatudanganya ama ni vipi, right?
Eh, ndio.
Kitu najua Esther hawezi kuwa anadanganya. Sababu mimi nikimuoa nilikuwa nimemchunguza na ninajua wakati anaongea uongo na wakati anaongea ukweli.
Mm. Okay. Na unamwamini sana naona.
Namuamini hizo message mimi asiwezi nistua until nione ile kitu real.
Okay.
Kama tuseme tukitoka hapa, sababu mimi unajua bado ninaudhika sana sababu mahali nalala sio pahali na anastahili kulala.
Mm. Bado
Sasa yeye mwenyewe amesema mimi nalala BNB.
unalala wapi?
Can you imagine mwanaume mzima ametafuta mali hiyo miaka yote kwa baridi, anakuja kusema analala Airbnb, hajaipelekwa kwake na bado ako hapa akiinsist. Mimi naamini Esther, sijui nini nini nini.
Ni sababu mimi sitakaji kukibiria maneno na ni kwa sababu
Huyo ni mwanaume wa saa ngapi? Hata wewe Imani unaweza kaa na mwanaume kama huyo?
mimi sitaki vita kwa boma.
Ah ah, hiyo hapana. Vita gani? Already vita iko.
Nilikuwa nataka hii mambo tuendelee, tuende nayo pole pole.
Already umekuta mwanaume mwingine anakaa kwako. Ni vita gani ingine hujapata? Mwanaume mwingine ako kwako na bado ni namwamini sana.
Sasa hiyo kulala siku hiyo mbili ndio inakushinda kuwakashisha moto.
Okay, sawa, wewe unamwamini. Tuendelee hiyo ingine tujue Esther vitu zetu atupeleke ziko wapi. Hiyo tu sasa siwezi ongea tena, nataka kujua mali zetu ziko wapi. Hivyo tu. Wewe kaa ukimwamini.
So guys, naona ni kama itabidi tuende tuangalie kama hizo kweli hizo vitu zenye Esther anasema ziko vile Mr. Mwangi anasema alikuwa anamtumia pesa a invest nini nini kuchunga watoto, na yeye anasema hizo vitu bado ziko na ziko salama, so itabidi tutaenda tutachunguza, tutafanya uchunguzi zaidi na tutajua kweli.